Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Nafaindigira yaka hizo zikiwa like hiyo kuwa that hater, like umekaa chini una advice, hey, but Robo umenyamaza inakaa Sabato ni boy wako, eh?
Ah, achana Sabato. Sabato.
Unajua Robo alikuwa amemtumia.
Sauti ya Ground, eh?
Yeah?
Yeah.
Si hiyo time nilikuwa Ocha, I needed internet huko.
I think wanafaa tu kwa meeting wajiambie ni aje we are even associated with sim 2.
Eh.
Like next year tutoke kwa sim 2.
Eh.
Because pia is the network
Ah, yeah.
Yeah.
for where the sun don't shine.
So nikiwa hii area ile headquarters ziko niko LTE, nikiingia kina Hurlingham same Airtel ni 5G.
Yes.
So mpaka nafikiriaga utapata mdosi wa Airtel anaishigi anaishi iko asha
Unaweza
Safaricom, ngoja ile unakumwambia nataka kureverse hiyo do. Unakwambia ngoja minute. Wakiangalia, no, the person has withdrawn that money. Now you can go and report to the police station.
The police station.
Bro, saa zingine ni 1G, 2G. Utaenda uspend day yote kwa karao ukiripoti hiyo. Kwani siwaweke tu
Iko Nini.
Iko Nini.
Iko Nini.
Nene.
Yeah, na oh damn, tumeanza tena maiko nene. Unajua tulikuwa tunaendelea.
Yeah, tulikuwa tunaendelea.
So tunafaa kubonga juu ya nini? Like one of the most interesting things ile imehappen hii wiki ni uboy anaitwa Sabato. Apparently kuna video alifanyaga back in the days, eh? Na kwa hiyo video alikuwa na criticize Finale, si ndio?
Yeah.
Akisema that haita last for long. Alafu majuzi kuna vile Bien ameamua kuishare. So mlichukuaje tu na what do you all think about this dude Sabato? Because kuna time nilimwanalyze nikasema he's
I think he got the no, he got the recognition he deserves.
yeah.
Unajua amekuwa hungry na attention, ametafuta attention na iko nini. After Cairo, then time pia Rapture as well. So ni msee mwenye you jump on something yenye anataka ku bring mtu down. Na unajua watu kama wao ile attention inaweza kuwa befitting for them.
Yes.
Zenye watafanya watati finally ni the asshole that he is.
Yeah.
Unajua watu wakumchukua, watu wamchukua tu like just like ni msee tu poke nose yake in business za watu that he does not deserve. His comment is not invited.
Yes.
Na sana sana inakuwa tu ni ya kubring watu down. Like we've not figured out the whole industry. At some point niliona alikuwanga msanii kiasi.
Yeah, alikuwa msanii. Alienda kwa audition kwa hizo alienda kwa hizo something
Yes.
Some go, yeah.
Kenya Got Talent, eh?
Yes.
KGT.
Tumekuwa tumemnyamazia sana hapa kwa hii platform.
Unajua nimekama up tu na hiyo Kenya Got Talent.
Yeah.
I'm assuming since America got talent, Kenya
Yeah.
Court.
got talent.
Ni court, eh?
Eh.
Kenya
Yeah.
Yeah.
KGOT. Okay. So tumekuwa tumemnyamazia hapa cause amekuwa that's what he's been looking for, but the fact that Sam get hiyo attention ya kumexpose who he really is. Naona
Nikufananishe na nani?
Yeah. Oh. Damn, niggas.
kuna
Sio ngoma yake, si nikufananishe na nani?
Yeah.
Hamjaona hiyo video?
Yeah, hiyo naijua hiyo ngoma.
Oh, yeah.
I think the first person kuishare, the first time I ever saw that ilikuwa ule nani, I think ni Femi One.
message.
Alikuwa amemuenjoy back in the days. Because I think pia shai attack Femi.
Yeah, ali attack, yeah, who attack Femi, you attack Khaligraph, and then Sakina BN.
Yeah, you attack everyone.
That brand of inaitwaje content wagamisi understand. Like if people don't do anything, you don't exist, right? Because ye kazi yake
I think ni hiyo nini where you are the master of everything.
of everything.
Like you have it figured out.
You have it, yeah.
Najua.
Because ye advice was say, hey.
But which I don't mind you advising people, but I think kuna content before you shoot unafaa kuenda usitimira.
Yeah.
Alafu kwetu ndethe.
Honest.
Ushikilie nuts zako kwanza. Kisha shikilie nuts, sema mimi ndio niko na makende kubwa sana hapa Kenya.
Yeah. Yeah.
Then sasa unavae ngodha uende ushoot. Because when you think, yes, when you
And then ama unakwenda choo.
Yeah.
Relieve yourself,
think you can
Yeah.
then ukiwa less full of shit. Ready to record.
si ndio? Because for you to think unaweza advise a BN on how to make hits, BN Like umekaa chini pahali uko like, unajua nani naweza patia advice?
Ay, ay, ay.
Not just advice.
Eh.
Unsolicited.
Eh?
Unsolicited.
Zinaitwa UA, unsolicited advice.
Advice.
Eh.
Eh.
Ni Bien.
Ua,
Eh. Alafu uangalie hivi Bien useme nikufananishe na nani?
Like
Mhm.
Ndio sasa uone vile unaweza mpatia advice, cause unaangalia huu msee naweza mfananisha na nani?
Advice.
Mm.
Eh, alafu
Mm.
Like you're not who, what the fuck, man, I don't know. Alafu najua kitu waga nini, haters, unajua ni hate.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Hate waga na audience. Kuna raya ila mi one of the funniest things nishaiona ni uboy wedit nini Facebook ya Iko Nini alikataga ile part moja Bien akibonga juu ya vile kuna time ameitwa na MCSK na alikuwa anajua anaenda kumpatia 1500 shillings, akasema siwezi, 1500 shillings haitoshi mafuta ya gari yangu, sindio?
Mm. Mm.
Yeah.
So sikuji. Chikichura imeandika pale, ringa leo, kesho utatuwekea paybill.
Aish.
Repepe, repepe.
Yep.
Ushaangalia catalog? I think kuna kitu moja muonaga raya zinakuwaga very ignorant hapa nje, zinafikiria the world we used to exist in like how many years ago is the same world tuna exist in right now.
Nah. Mm. Mm.
Saizi catalog means something. The Sauti Sol catalog means that akina Bien wanaweza ishi in a modest house, unajua, bila pay bill for the rest of their lives.
Yeah.
Modest. Yo, like that's what the catalog, that's the old shit.
Mm.
By the time tuna bring in the new shit, now we are talking about, so ile pahali uko pahali uko utatuwekea baby, like at some point lazima ujiangalie useme like, I'm a fucking hater and I'm pathetic.
Mm. Mm.
Hakuna mtu atakuwekea pay bill like those days, especially for musicians, because the catalog stays. Unajua saizi ushaijipataga kuna time unataka kusikiza R.
Yeah.
Kelly, uko, ni mnajisi lakini ton, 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 lacha nisikize.
Mm.
Why?
Yeah.
So the music is there even with him in jail. So nafaindigira yaka hizo zikiwa like hiyo kuwa that hater, like umekaa chini una advice, hey, but Robo umenyamaza inakaa Sabato ni boy wako, eh?
Mm.
Ah, achana Sabato. Sabato.
Unajua Robo alikuwa
Sauti ya Ground, eh?
Yeah?
amemtumia statement ya kurelease.
Achana Sabato. Mwaf, Sabato ni unaona uki watch ball, eh? Ujamaa anauza, ujamaa ni bure. Angefanya hivi na hivi. Eh? Ndio Sabato sasa.
Yeah.
Hajaicheza ball maisha yake.
Woko tu hapo hujaicheza ball, hujaingia kwa hiyo kiwanja, uona watchigi ball.
Yes.
You can commentate as a fan, but you cannot give now professional analysis. Kwanza huyu jamaa ni bure. Yu bure kwanza anachezaje at that position? Unaona? Angefanya hivi, wewe ungekuwa hapo ungefanya nini? Unaona hata sisi ile tunachezaga tu ball kwa turf. Ukiwa nje unaona mistakes mtu anafanya akiwa ndani. Wewe ukiwa ndani unafanya more mistakes than hata ule mjamaa alikuwa.
Yeye ndio anaona kumliko.
Mm.
So huyu boy exactly.
Because lazima react in real time.
Alafu kuna so many things that are happening at the same time. So huyu boy kukam hapo na unatry kuadvise some tuka Bien, one of the top, if not the top artists, eh?
Yes.
Ukisema the top 5 Kenya, he has to be there. Unaona? So unakam unamwambia nini? Yaani uko unaenda kutafuta Jay-Z. Hey, Jay-Z Joe, you know, New York, uptown baby, eh? So ukitaka kutoa hit ingine fanya ni nini unamwambia?
Fanya uone.
Yeah.
Who are you? Kwanza kwenda kuambiana
Fuck are you?
We
who are you? What have you been doing?
Yes.
Unaona, who are you kwa hiyo industry pia? Unaenda kuambiana.
Alafu, hujasikiaga?
Si tunaongeaga hapa on any topic.
Uliona Tyrese? Same thing, Tyrese. Kuna Tyrese alifanya nini juzi? Inaitwaje hii verses na ile na wale maboy walikuwa kwa bandi yake TGT. Huyu msee huitwa nani? God damn it, nimesahau. Tank.
Tank, yeah.
Walifanya nini na Tank? And then si wase wakaanza kuanalyze vile Tyrese amelose. Wacha aji-invite kwa podcast ya hawa wase. Waulize sasa nyie mlikuwa mnaianalyze kaa nani? So ule mse alikuwa vocal hapo ni mse pia huwaga anatry kuimba R&B kiasi. Ni Sabato wa huko sasa.
Yeah.
So Tyrese anamuuliza, ni Sabbath juu huku ni Sabato.
Ni Sabbath.
Anauliza, so who are you? Like wewe ulikuwa kaa nani?
Ka nani?
Mse ametry hapo I can sing. No.
No.
Mm.
Sikujiulizi kama unajua kuimba. We ni nani uweze kujudge kitu mimi Tyrese nafanya?
Yeah, nafanya.
Nafanya.
So who are you? So Ni vile tu Robo anauliza Sabbath.
Exactly. Ndio hiyo brother.
But hapa sasa ni Sabato. Juu Sabbath ni uko kwa lami.
Ni ile pande ingine. Sabato tu ajue place yake.
But I think kwa hater ni hard.
You don't your small dogs, you don't bark at the big dogs.
Yeah.
Unajua alafu pia tunajua every small fish inakuwa kaponde yake. Tulie tu hapo.
Hapo hivyo.
Sikuja next hata mara next ataenda kwa kina OG, mara ende sijui kwa nani.
Zi
Huko alishaanza, ashamalizana na akina OG.
Ashachapa pia huko.
Asha advice OG.
ashamalizana na OG. One thing naweza taka kujua, ashai advice Nyashinski, 'cause I'll not be surprised asha advise that dude.
Niko sure asha advice.
Like you dude waga everything figured out. Yuko na music figured out, yuko na comedy figured out, yuko na content creation figured out,
Kuna
Yeah.
yuko na the only thing he's not figured out is how to use his own advice. Unajua hivyo?
But si unajua mwa vile
Because his advice it's so good, eh?
Hujamwambia poa hapo brother.
Zizi, unajua if your advice is so good, unafaa kuwa umeitumia kwako. Because sio ninja iliingia kwa hii space yetu ya analysis, reacting to shit. How long have you been doing it, man?
But si mwafs unajua kitu wao husema, those who can't teach.
Najua. Teach, yeah.
So maybe.
So that's why he's teaching us. Eh? Just at least teach yourself how to, yeah.
Zaka hapo mmeongea mbaya jo.
Like
Ay,
those who can't
Yeah.
ay, ay, ay.
teach. Mi nasema akona, yeah, mse akona long career, man.
Assassin is just assassinating Sabato.
Akona long career.
Niko
Yeah, 'cause unajua shida ya kuhate ni
In what? In hating?
Yeah, being a nurse every day, man.
hawezi run out of nini vitu za
Ayo niambia tu. Yeah.
Yeah, very.
kuhate.
But I think more if it's about time, watu wanaweza mwita wamkalishe down. Wambie, bro, you're good at hating.
Yeah.
Do not try to do any loving. So what we do, watu wakuwa na changadua wanampatia. A hate zaidi. You pay somebody for doing all the hating.
Yeah.
Yeah, but so you're advising.
Tumtengeneze segment.
Mi kuna mse, I'm not petty.
Yeah, exactly.
Nasemanga tu but kuna mse mmoja hapo hivyo niko na response yake. No matter how long it's going to take. Unajua the internet never forgets. Nili bookmark tu. Kapa. Utasikia pia mi repepe repepe.
Umetoa hii.
Nani huyo?
Tamwamsha.
Nani huyo legend?
Mtaona tu. Mtaona tu.
Asema saa yote kugwaya.
Cause mahaters wako kibao saizi. Kuna
I'm busy right now, but I'll get back to him when that hey.
Ah, sema saa yote kugwaya.
mmoja anakuaga paka amevaa sijui helmet ama
Sahi I'm busy. Sahi I'm busy.
Yeah.
hataki kuonekana sura.
Kuna album nasikiza ya
Yeah.
Yule sijui anaitwa nani. Pia anakuaga hata kwa ndai.
'Cause kuna moja, kuna hii ninja moja iliotumiaga nini, kuna moja pia hutumia, what is it called?
Uva like a mask.
Not a mask, but huwa mask I think pia namjua, but kuna ninja hutumia zinaitwa filters.
Gas mask.
So hutumiaga filter fulani ile imedisfigure sura yake, afu ina criticize politicians, haionyeshagi sura yake, na iko na guts,
Oh. Sura.
Oh, uh-huh.
kuna guts za kubonga shit juu yetu. Sisi wale waga tuna criticize Ruto na tunatoka nje kwa gate tunaanza kutembea after kubonga shit juu ya Ruto.
With no security.
Yeah. Alafu unapata hizo like he's a government agent. Why? Because I have, yeah.
Na wengine wamebrand gari zao.
Like yeah, ila stakeout. Yeah, inapelekwa stakeout, watu wako like,
Gari yake imeandikwa 6 feet of
yeah.
Yeah.
So yeah, but kuwa hater ni interesting, man.
Yeah.
Like it's just one of those give people advice, but the best thing would be to use your own advice. Najua hii this amount of wisdom that you have, why kwani unatu advice sisi hatu need advice yako? Wewe itumie kwako. 'Cause kimoja unibambaga na hizo raya ni ukikataa. Kama mimi juu muzi dismiss na kuoga, you know it all, hawezi chukua constructive criticism. Niko like, I'm not trying to construct anything. The only thing I'm trying to construct is a house, na the last time niliona wewe si mawe. To me. Unacheki like hizo
Yeah.
I won't use you.
raya waga zina jam kabisa ukikataa kuchukua advice yao. Uko like, buda, utati advice aje juu ya kitu hujaifanya?
Hujaifanya, yeah. That doesn't make sense.
Yeah. So kwako from the outside looking in, it's super simple, but you've never done it. You try and do it and see. Yeah. Then see how simple it is. So kuna hizo raya, but I guess nani alipatia?
Saturday ni church, enda church Sabato.
Yeah, alikuwa church.
Sabbath.
Yeah, alikuwa church.
Saba.
Sauti ya Ground. So umesema si sauti ya ground?
Sabato.
Si sauti ya ground, wewe ni mtu wa ground. Sikiza ground.
Ay.
Sauti ya Ground. Try ku advise.
Tisikiza Sabato huyo brother.
Ana try ku advise Sauti Sol.
Yeah, tena una advice.
Jioni sauti ya Ground.
Shit, man. Hey, damn.
Ay, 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 ay.
Hiyo raha
Yake ni sauti ya sorrow.
Yeah.
But
Unajua it's so sorrowful, eh?
lakini lazima tuipatie credit. Cojones. Yeah, hiyo raha jo.
Iko na cojones, eh?
Hata ikienda kuliniwa kuchekiwa kwa hosi utakuwa like, kulikuwa na elephantiasis. Ni gani iliyofanyaga balls inakuwa big?
Ndio hiyo.
Hiyo.
Eh.
Sababu hizi ni za ndovu. Ulisema nini juu ya perepepepepe? Finale. Yeah, like hiyo raha iko na guts kabisa.
Hizi ni za ndo.
But wacha tukam kwa story ingine. So Safaricom inakuwaga like one of those companies that I think waga ina thrive juu I don't know if they were lucky, cause wacha to go back in time, ile time bado Ian alikuwa in diapers. Yes. So first line yako ilikuwa Safaricom ama ilikuwa Robo?
Safaricom, yeah.
Ah, ilikuwa ile Kencell.
Kencell.
Yeah.
Yangu ilikuwa Zain. Niingie tu ni fix.
Sasa hata si mi ndo nilimpa line yake ya kwanza, eh.
Cause kitu moja ile hii raia ijui, like we do you know vile hizo vitu mbili zilianza, Safaricom ilikuwa ina charge aje na Kencell ilikuwa ina charge aje?
I think the list nini talk card zilikuwa zinaitwa talk card, eh? Kencell ilikuwa na yes talk card, eh?
Yes.
Safaricom ilikuwa nayo tuchwani. I think that was the list yenye niliona.
Okay, that's not, no, that's not what I mean.
250.
Nilikuwa na mean how are they charging per
Nini yo?
Per
what?
Per minute.
minute.
And what about so Kencell ilikuwa ina charge?
Per second.
No, zote zilikuwa ni
No, I think Safaricom iko na charge per second, Kencell iko na charge per minute.
Yeah. Per minute.
Alafu sasa kitu funny ni Kencell ilikuwa 15 bob per minute, but Safaricom ilikuwa 28 per minute. Unajua watu see, communication. Kumbuka jua ilikuwa 28 bob per minute. But watu wengi walikuwa wanajua hiyo time kidogo, kuja nichukue.
Hivyo
So hautumii, unatumia very small part of the 28 bob.
Eh.
That's what separated, like hiyo kitu ndogo, that small decision ilifanya tuka gravitate towards Safaricom.
Yeah. Safaricom.
And then of course wakakama wakaangukia na M-Pesa. So by the time walipata M-Pesa, they had us by the nuts. And now we are there, we are stuck there. And I think because of that Safaricom wamekuwa na ujinga, cause kuna hii shit wamedu hii wiki, ile kuna kitu inaitwa ni fair usage policy. FUP. Hiyo fair usage policy yao wamechange tena.
Kwa ufupi.
So saizi ati wamereduce what people ilikuwa ni Safaricom upgrades fiber plans with faster speeds and quietly upgrades fiber plans with faster speeds and lower prices. So this is one of the things ile walifanya for watu wanatumia hizi speeds za chini, wameboostiwa speeds zao. So kuna zile like people who are walikuwa wanapata 15 MB, saizi wanapatiwa 40 MB. But apart price yao ilikuwa 2999, the new price right now is 2250, si ndio? Alafu wakapatia nani tena? Wakapatia watu wa silver pia the same thing. Saizi ni 3075, wase wa gold. Alafu hapa nacheki umse anasema ni kama sisi watu wa diamond tumechenjiwa. I don't think so. Anasema ati diamond imego to 9K.
Hold on.
I doubt.
So kama silver, kama ni umesema silver ni 30?
Silver ni what? Silver ni how much? Watu wanapata 30 MB, saizi new speed ni 60.
Yeah, but how much are they paying?
3075.
20.
Okay, so nafaa kuzusha. Juu mi nimelipa jana.
Oh shit, no, but hii ni for new customers. Ah, fuck you, man.
Ni for new customers.
Ni for new customers.
So god yeah.
That's what I've seen. So but cause hata ndio nimeshindwa cause hii ya nini, but speeds wameboost. So ka speed zako zilikuwa 30, wamekuboost 60.
Yeah. Get to 60.
No, 60.
Mi speed zangu zilikuwa 500 jo.
Double.
Wameniambia jo nikitaka iboostiwe jo, enda tu place inaitwa Kajito ambaye ni moja. Unacheki? But mimi shida yangu hata si hiyo.
Yeah.
Another thing that they've done kwa hii story yote ni wamechange hiyo story ya FUP. So hiyo FUP ni inaitwa hiyo ni fair use whatever policy.
Fair use policy.
So kama hii ya 500 MB ilikuwaga ni 15 TB, wamereduce saizi ni 7 TB, less than a half.
So that's less than half.
You see? So this is because they are unchallenged, because all the other people, because mi huambiaga watu, I'm not loyal to Safaricom.
Yeah.
Give me the same speeds and the same uploads, I'll leave Safaricom and I'll give you free advertisement. Because hii Safaricom tuko tunaisifu hapa, haiko imetulipa. But this is bullshit. Hawezi amka tu hivi ati unatureducia vitu zetu, alafu kwanza kucheki hii kama ni boost, at least ukanipeleka, umeniongeza something extra.
Unajua,
If you take away from me, I can say ulinipatia ndio ninyang'anye, si ndio? Hii hakuna kitu chochote umeniongezea, haujanirudishia price, haujanifanyia, unaninyang'anya tu and I'm supposed to be loyal.
Umenyang'anya tu.
Ah, fuck that.
Ile time uligundua ni Airtel wako na nini, you are ready to be ngare wa mashamba.
Yeah. Mimi mu switch haraka sana.
Aliswitch haraka.
Mi nakuwaga,
Ulikuwa unampigia unaona ngare wa mashamba calling.
yeah, vile nilichukuaga hii line yangu ilikuwa na raya fulani kuitwa Ngare wa Mashamba. Hii line yangu ya Airtel ile mu udungiaga. So siku za kwanza kabla ikam system izoe ni mimi. Hii kunatokea Ngare wa Mashamba. Hizi mafala kwa zinabambika sana na hiyo story. But yeah.
But pia wanafaa review.
Kumbe jamaa nda mlolongo kuuza mashamba.
Wanafaa review majina za
Lazima jamaa nda mlolongo kuuza mashamba.
So yeah, so kuna nini, Meta wanafaa kuingia kwa hii market, and I'd want to know who they are collaborating with, because if they're collaborating with Safaricom, it's not good for us. I think watu kama Meta wakiingia wanafaa kucollaborate maybe na Airtel. They need to collaborate.
Airtel si tayari wako na nini? Wako na Starlink.
Yeah.
Yeah.
But now, because Starlink si fiber, one need, because Meta wana bring fiber, they need to collaborate with someone else, because Safaricom needs competition, because this is bullshit. Unacheki? Because this is bullshit. Hii of course kutumia hiyo 7 TB, it's kind of hard. It's not easy kutumia 7 TB because you'd need to use at least 230 GB per day. Yes? But still, why are you taking away from mimi? Na si ati si uitumia. Alafu sikia, umelipia speeds za 500 Mbps, ukishatumia FUP yako unajua na come to what? From 500 to 25. To 25, not ati from 500, 'cause ukinitoa hata from 500 unipeleke 400, I'm
Hey.
Yeah.
still angry.
Yeah.
Yeah.
Ukinipeleka 250, I'm still angry.
225.
225. Hiyo ni huko Ngony Meru. Yeah, unapiga tu Safaricom, Ngony Meru, alafu na you're like, I'm just an employee. Go like, fuck you, man.
Yeah.
And I think Safaricom will get away with so much
Yeah.
Cause pia hata competitors wao waga wamelalisha.
because number one, yeah.
Cause ukiangalia hata nini ya Airtel, like net yao coverage, kuna time naenda alafu just have uko na you're connected to you but mliachana somewhere in Westlands.
Yeah.
Haikusonga nawe na safari. Like after hapa, sisi huwa tupiti hapa. Kiingia kwa hao hapana, sijui kama nilisemaga hapa hivi lazima uambie Airtel hapana, ingia hata na viatu hata kama zina
Airtel uchoma jo.
please ingia. There's a time I used
Ah, yeah.
to browse Airtel with windows open.
Yeah.
It's insecurity.
Airtel waga serious.
Waga serious. So iko poa, it's cheap.
Yeah.
But pia it has taken so much time to keep up ama to, yani to convince you.
Mushindwa nayo.
Because imekuwa hapa for like how many years?
Close to 30 years.
That's why nani wanaweza cheza na wanaweza weka hizo, wanaweza ambia FUCK, unaziita FUP, FUC,
Vile wanafanya chenye wanataka.
FUP jo.
FUCs, eh? So cause they know they're not being challenged by anybody.
Yeah.
Yeah, na ingine I don't know. Hata kama just improve coverage this year, try and keep up, then tuingie kwa net.
Yeah, au choma. Au choma, siwezi kudanganya, like
Yeah, true.
Yeah.
hii area tuko. Za kushaitumia Airtel, hii area tuko. Inakuwaga LTE, haikuwagi 5G. Headquarters yao iko the same fucking ni LTE, haikuwagi 5G. So ukiweka Safaricom, so kuna places ukiishia kama nikiendaga tumeishia na Mjunior, kuna time tuishiaga na Mjunior, place wife work.
Kuja Kabete you guy.
Afu place wife work kuna kuwaga na cafe fulani kazuri kabisa, like coffee nini. Tukishiaga hiyo place inabidi jo vile tu ira yeye imesema juko tu, si tuingie tu hata kama vile tuingie tu.
Airtel
Ai, unaiachaga kwa gate jo iko, tutaonana buda jo.
Yeah.
inaingianga quiver.
Yeah. So ukiingia huko ndani lazima ubuy.
Yeah.
By Safaricom.
Yeah, alafu sasa utoke.
Una switch to
Alafu ni everything. Not internet,
calls.
Calls,
not calls.
Cool.
calls.
In Nairobi.
Yeah.
Yeah.
Cause me.
In Nairobi, how are you supposed to compete? Unajua Airtel, kuzinafaa kuwa you've given it your all and then you lose. Then unaweza sema that I gave it my all and then I lost.
They're lost.
So.
The fact that vile tu Ian amesema, like unatembeaga nayo saa zingine uko na nini, ila yeye najuaga na kuaga na hizo mob. Hata ukiwaikuwa tu na mimi uniambie washa hotspot, nitakuwashia hotspot haraka kabisa.
Yeah.
But we jua tu kuna places tukiingia hotspot iko like yenye iko like this is a cold
Cause
I'm a cold spot.
spot.
Unajua hata
Yeah.
Eh.
Unaiacha tu nje.
kuna time hata niko na Airtel because of me nilikuwa loyal To nini ikiwa Zain kaenda Celtel. Me my 34 nini nini 9313.
Nakumbuka ile. Hiyo namba yako I think bado huwaga nayo.
Fuck, I lost. Unajua pia walininyang'anya aje?
Haukuitumia for some time, yeah.
Ati sijui sijatumia for was it how many months? Mimi niko like no see, but ningetumia aje na icall.
6 months pia ulikuwa unafikiria nini koja tumia
We unazusha na uko Mombasa Road. Fika Kabete.
Hiyo namba uitumii
Ukipiga inalia krr krr zile za in
July.
ila 391 ni delete,
another country.
Haifanyagi delete.
eh?
Maybe ni somebody.
Pia muwaga nayo hiyo namba hiyo raya
Acha nitoe.
It was I really alafu ilikuwa na points mob.
iliona it was such an iconic number, man.
Ilikuwa na points because the thing is utakuwa na like 500 minutes but you can't talk for 2 seconds.
Can't use them. Yeah.
Sasa hivi vile kunaenda kuwa na njeve hivi, sijui kama maybe
Yeah.
El Nino.
zipeiwe hoodie za iko nini.
Yeah.
You convince like stay with me, man.
Yeah. Because I think I bought the 5G thing for Airtel. Ile time nikiwa Ocha. The only place I was able to use that 5G properly ni Kisumu Airport. Hapo na haikunisumbua. I was okay. All the other places na mpaka nilikuwa nafikiri imeharibika, so nikaanza kuichokora chokora. So I think sahii hata imeharibika sasa wacha kurestart, natoa sim card naingisha sijui nini.
Una restart, eh?
Sahii the last time nilikuwa nimeipeleka Homa Bay ichekiwe kama something is wrong, and they were not able to see if anything was wrong. Mi nikamwambia saa nipatieni, nikachukua nikakamna.
Pia umetry Homa Bay.
Si hiyo time nilikuwa Ocha, I needed internet huko.
I think wanafind tu kwa meeting wajiambie ni aje we are even associated with sim 2.
Eh.
Like next year tutoke kwa sim 2. Because pia is the network
Oh, yeah.
Yeah.
for where the sun don't shine, man.
Yeah.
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 Yeah, but Mwaf, eh?
And it's literally hivyo tu.
It's
Mwaf.
Yes.
terrible.
Unaona?
Oh, yeah, sasa that would be the best.
Yes, yes.
That would be the best if they were literally the network for where the sun don't shine.
Yeah.
Ile like nikiingia kwa hizi ma basement, even that should be their nini.
Yeah.
They should take advantage ya hiyo jina sim 2. Ikuwage like inatestiwa kwa basement. Unaipata? Yes. Hapo, alafu unauliza jua inafika hapo? Ndio, hapana, ingia pale kuna giza. Like Airtel
Brother,
Wanachoma mbaya.
wanachoma.
nikifikiria vile Safaricom watakaunta hizo ad zao. Ay, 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 ay. But kitu unaona watu wengi husema Safaricom wamedominate so much, eh? Kuna watu mpaka kusemaga inafaa splitiwe maybe M-Pesa kando, Safaricom kando.
Yeah, M-Pesa.
But to me I think competitors wanafaa waachane nao kwanza, wajiangalia wenyewe. What are they doing?
Even gang up.
Yeah.
What are they doing about, najua wamekuwa so dominated competitors mpaka wana feel wame lose, but you're not supposed to lose to your competitor.
Yes.
Unajua au wenyewe mkijifeel mko down, Safaricom wana take more advantage. Wangeangalia the way kampani ka Coca-Cola na Pepsi vile wamekuwa wakicompete. Wajua in certain areas ka huku watu wanajua Coca-Cola ndio mama yao, but around the world stats zikikam, bro, ile competition wa pale waga ni noma, move to move.
Yes.
Adidas, Nike, unajua hizo makompo, the top brands. Shida hapa ni hao wengine walikubali si ni second fiddle. So wakawacha wale
Yeah, because I have a feeling hiyo Airtel iko na shida tu hapa Kenya. Like other places where Airtel
Yeah.
places iko perfect.
iko, India,
They
Na
TZ,
compete.
unachoma aje Kenya?
Yeah.
ziko poa. Kenya ndio inachoma.
Like this like the tech hub ya nini East and
Because yeah,
Yeah.
Central Africa.
me they make money from mimi. Like nili make mistake majuzi. Fuck jo, hiyo mistake ilikuwa painful. Yes, kuambia jo.
Pole pole pole.
Hey, ilikuwa ile like nilikuwa nime top up credit yangu ya Airtel, but somehow Smarter Bundles zao haikatagi credit automatically. Leta uiambie ikate. So mi na assume natumia Smarter Bundles jo.
Ati smarter.
Kumbe natumia do yangu yenyewe. Nilikuwa na ka 1500 fulani, by the time na notice kama wachua jo.
Au kuna cheza
Nimetumia 1315 one day jo. Niko kwa internet jo.
mwafa cheza blanda.
Kama kawaida yangu. Yeah, so hiyo ili happen. But mimi wacha niwaulize.
Au kuna cheza vismart.
Yeah, sikucheza vismart jo.
Uko smarter.
Lakini jiulizeni kitu moja.
Huko smarter. Yes, yeah.
Saizi nikikuuliza mnapigwa kwa data, mnapigwa kwa why don't you have home internet?
At least ivisha kitu.
Unajua M-Pesa, fighting M-Pesa is very hard, si
An edge.
Yes.
ndio?
Yeah, true.
Kufight M-Pesa cause imekaa ikakuwa part of our lives.
Yeah.
So kureplace M-Pesa na Airtel Money is super hard. Do you know what's simple? Airtel home is Safaricom home. That shit had tutai replace like the minute you give us. Just kuja utupatie offers better offers than hii.
Mm.
Alafu raya zenyu za nini, unacheki ule Safaricom wambiaga inakuguarantee will have your internet up in 24 hours.
Mm.
Najua kuguarantee na usipokupatia sasa Airtel mnakam will have your internet up in 6 hours.
Mm.
Unacheki?
Mm.
Mm.
You counter the shit.
Yeah.
Alafu mna make sure tu pale Mombasa Road kuna hiyo ofisi, hizi raya ziko hivi, what kuna hivi, kuna hivi.
Mm.
So inakuwaga ikipotea hata kama technician itabidi aingie kwa nduthi ni
Mm. Mm.
Mm.
trrr, tunakamku
Chap chap.
Yeah.
Yeah.
and then mukamwifikishe same level.
Mm.
But they've given up. You're there like, why have you given up?
Mm. Unasema?
Then mnaendaga kwa hizi vitu zote, oh, Airtel is launching this, Airtel is launching this. I'm like, that's not what you need to launch. Kama ile time walilaunch kale ka box
Mm.
Mm.
ni kazuri, but kai time ya nini kalishikilia June 2024
Yeah.
Yeah.
Mm.
kalikuwa nini wali, I think
Oh, kalikuwa kwa bag.
Kwa bag, yeah.
zi gava inadharau Airtel maka ilizima Safaricom kabla Airtel kalikuwa kana work jo,
Mm.
Si walikuwa wanajua Airtel iko inajizimanga.
kalikuwa kana work. Ka Airtel ina walikuwa na expect haiwezi penetrate tear gas, I think.
Yeah.
Actually hata ilikuwa inatumikaga na nini, ukiwa na Airtel kuna
'Cause kaliwork.
Mm.
watu walikuwa wanakuuliza kwani wewe ni mwizi?
Mm.
Cause at some point you cannot be
Yes.
Mm.
traced by family.
Uko unreachable.
As in uko unreachable.
Eh.
But sasa hivi vile unasema wanafaa ivishe, as in their campaign inafaa kuwa so strong, wachike tu line moja.
Mm. Yeah.
Kama niyo internet waende nayo.
Waende na wachane na calls.
Waishike.
Cause sahi
Calls.
Mm, mm.
Na hiyo internet wanaweza penya. Kusika mimi
Airtel Money I don't know.
Mm.
mutumiaga strictly internet nini.
Mm.
So kile mukatikaga
Mm, mm.
Mm.
ni inabidingi jo ninunue Safaricom ile time now I need to do some shit.
So yo okay, hold on.
So inakataa.
Mm.
Let's go step by step. So hiyo Airtel nakupatia bundles zinatoshana.
Smarter bundles nanipatiaga 3 GB per day.
Yeah.
So I pay
Mm.
Mm.
1500 shillings a month, yes?
Per month. Yeah.
A month, yeah.
I get 3 GB a day. So that's 90 GB a month, yes?
Okay.
Mm.
But apart from that, I get how many minutes per day?
That's okay.
I think also get like 90 minutes a day.
Oh.
Mm.
So ukiangaliaga balance yangu ya minutes ni like 2000 and whatever, niko na minutes kibao jo.
Ala. Hiyo ni poa.
Mm.
Mm.
Like inakuwaga some ridiculous offer.
Wow.
Sasa shida ni vile tu Ian amesema kuna time tuko internet, si tuingie tu hapa tu.
Please.
Tafadhali tuingie hapa,
Mm.
Please, iko like check unaingianga Airtel inaangalia uko na
sitaki ngono la. Nataka tu
Eh.
unasema 3 is a crowd.
insecurity. Haitakagi. That's the one thing, like I think hii dude may describe au pia umewapatia the best strategy.
Eh.
The best strategy ni saizi kitu moja mupenda sana kusifu wachinku.
Like the best. Mm. Mm.
Niko sure wachinku wanaweza patia Airtel solution ya
Mm.
Mm.
hizi mabuildings. Sikudanganyi, unaingiaga tu place hivi unajiambia wacha tu ninunue Safaricom.
Imepotea.
Yeah. Na sasa uko West bro.
Unanunua tu Safaricom. Like mimi waga hata hii time vile tulikuwa kwa hii hunting mission ya
Uko West.
Yule Mbogi.
hizi nini ikola, nilikuwa nanunua Safaricom kila siku. Kwa nilikuwa najua kuna place nitaenda Airtel itakuwa like buda jo.
Mm.
I see.
You're out of reach, eh?
Yeah, I think Airtel ni babi.
Alafu work pia odd hours. Like 3 AM huko nini unapata everything.
Yeah.
Inawaka.
Safaricom ikiamka hivi.
Mm.
Nani umeamka? Amchalala, hapana, pole pole.
Helter, helter skelter.
Yeah. So Safaricom waga wametuhave.
But wanafaa campaign yao, wanafaa ku roll out campaign kali sana mpaka watu waseme
Yeah, 'cause
Mm.
afadhali sim tu.
mi nilimake mistake ile line yangu, my main line ya Safaricom nilijenroll kwa nini, kwa postpaid.
Yes, sim too, yeah.
Now I'm like conflicted.
Uko na postpaid ya Safaricom?
Postpaid. Yeah.
Mm.
Oh shit.
Niko conflicted kiasi cause by the time inaniitisha do ya hiyo mwezi
Nena kuchajaje?
napata ni mi nimechukua the lowest package. I don't call that many people.
Yeah.
It's 1,000 bob. So 1,000 una get 12 GB of what do you call it, 12 GB ya data na 400
Na ina expire.
Si inanga sijui 2 days.
minutes, and then is it 1,000 SMSs? Yeah.
Okay, Safaricom unajua nishaonaga kitu moja. According to me, Safaricom inakuwaga na watiaji.
Mm.
Kuna raya tu imekaa juu iko. Robo amenitoa kununua bundles.
Mm.
Bundles zake zina expire at 12 jo. Huyu raya iko tu hapo. Ikifika tu midnight 00.01 cha expire.
Nyonga.
Yeah.
Unapatanga your data is below.
Because that's one thing about Airtel, wasiwajuagi, they give you a grace period.
Mm.
Like bundles zako zikiexpire leo, watakupatia grace period ya 24 hours.
Mm.
Mm.
Kitambo walikuwa wanakupatia 7 days.
Unacheki vitu zako hazipotei immediately, hawezi zitumia within these 7 days, you can't use them, but as soon as you pay, zinarudi zote.
You top up.
Zinarudi zote.
Safaricom takwambia hiyo raia waga imekaa tu chini kwa, okay, naona hii jinga zina expire immediately. How can't you beat such a company?
Because what they used to do, yes,
Unajua hivyo? Like, unless you're
Baba,
what they
coming up with the same. Iko Nini. So nimekuwa nikibonga na wase wako US, najua na wase wangu wako US jo, kama bado hujajoin LemFi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code Iko Nini. But saizi wacha nibonge na wase wako Europe na pia nibonge na wase wako Brito. Usisahau kuwa join LemFi natumia promo code IKONINI so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa LemFi, unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika LemFi, tumia promo code IKONINI. Jia nini? LemFi ni international payments for everyone. Iko Nini. Stupid ideas.
but
What they used to do kitambo, si unakumbuka ukibuy hii data ya, damn man, we used to spend a lot, 99 bob 1 GB.
Mm.
Cause hiyo time hata the phones zenye tulikuwa nazo zilikuwanga 3G, so hazitumii data mob.
3G.
So what I used to do, nilikuwa hata na post yani, cause nilikuwa na buy time fulani, by the time ina expire nitakuwa na maybe 250 MBs remaining. So niki renew na 1 GB I have 1.25. So ilikuwa inaenda ikiongeza balance yangu ilikuwa ina expire. Shai buy nini data instead of sijui minutes. Shaifanya hiyo blunder.
Yeah, ulifanyaga hivyo?
Hey.
Alinunua ngapi?
Huh?
Alinunua ngapi? Because it depends how much have you bought and how much time do you have?
No, sijui umefanya nini, like kuload messages 500 MB. Eti vile unacheki kitu hivi ma notifications.
Mm.
Ati you buy sijui kuna kengine ako nako hapo sijui 500 MB 15 minutes. Hizo ni za notifications peke yake, na usiingie TikTok my friend.
Mm.
Hiyo ni tu kukuambia nani amekuwa kutafuta na nini na nini na nini, enda pale switch off.
Switch off, yeah.
If you need to do more than that, enda kwa hii. And then 1 hour ni kidogo sana for 20 people, for 20 shillings.
Mm.
Watu wangapi wenye wana nini 20? Na all this because hizi raya zingine
Zimelalisha.
Zimelalisha, eh.
hazicompete nazo.
Mm.
Kitambo it was good competition. Hata adverts zao. Sasa hata wakatoa advert ya Airtel nacheka. Tuko like, what are you doing now?
Mi nini robo kabla bonge, wacha tuseme hivi, a few people that I respect ni hao watu chukuaga salary kutoka Airtel like every month. Unachukua tu salo tu na ume let down hiyo kampuni, 'cause
Na ama leave
Yeah.
to mimi hakuna, hauwezi ni convince vile Safaricom waga inatudinya, hauwezi ni convince that Safaricom is unbeatable.
ati uko leave.
Yes, they're unbeatable with M-Pesa. Kufanya wasee move to Airtel Money is hard.
It's difficult, yeah.
That one I won't lie to you. But convincing me that home internet, alafu ama just having your network that works everywhere, everywhere that Safaricom works. Washichiki akina Verizon wakijichocha na kuaga the strongest 5G network in the US.
Yeah.
Alafu nasikia T-Mobile wanakama wanasema the same shit. We are the that's the competition.
Xfinity.
Yes.
Inafaa kuwa vile tu hii ninja imesema. Kwanza hiyo yako, hiyo tunapatikana sim 2. Inafaa kuwa the dangerous dungeon.
Nasema afadhali sim tu.
Unapata Airtel.
Unapata true, true.
Alafu Safaricom inabaki, because Safaricom has the luxury of not being in places. Airtel does not. Yeah.
Very true, Mof. I think ni kutafuta an edge, eh? Just one, a simple something, one thing that they can run with, eh? Kitu moja ile wanaweza chukua waseme we are, to hizi services zingine zitakuwa available bado, but waseme kitu moja ile watakimbia nayo and they cling on to it.
Mm. Yes. Yeah.
Nakumbuka back in the days, eh, unaona nimeangalia cup nikuona
Ina conflict.
Yeah.
unaona safari ndio hizo brand mbili.
Mm.
So kitambo hata walikuwa na maadvert, eh?
Mm.
Walikuwa wanapelekana kwa maadvert toe to toe.
Mm.
Unajua hata hizo advert zilikuwa zina keep people talking just about the brand.
Mm.
So siku hizi hata hiyo brand visibility yao haiko.
Yeah, haiko.
Mmekuwa so dominated mpaka watu waliwa forget.
Mm.
Think about ukienda hata kwa banking, think about players ka Equity. Equity walitokea from chini na wakakuja wakakuwa dominant player, wanapelekana toe to toe with any other brand.
Yes.
But Airtel, despite hizo years ya ku exchange hands from one hand to another, services wanaoffer same na Safaricom. So what edge do they have ile itakumove? Uko na hii line na uko na hii line yao, so for this thing unatumia hii line, unaona, ndi turudishe wote huko.
Wacha
Because you're already making losses.
Yeah.
niwapatie free advice kaa Sabato.
Yeah. Yeah.
Improve reception.
Yeah.
Hii maneno ingine ya net sawa, like improve reception because yes.
Alafu vile umepatia that free advice, na usisahau your train of thought. Nowadays phones zinakam on average zikiwa twin sim, sindio? Ziko na sim mbili. That means you can be on every phone.
Yes.
All they need to do, are you game ya data? Because the data game, mimi sikudanganyi, on average I use Airtel data. Najua why it's cheaper, it's what e place ni iko, it's iko ni LTE, which is annoying as fuck, but at least iko.
South Sea.
So ukiweka tu Safaricom unaga 5G, 5G na kutandika, yeah, uko like, hey, shit, because 5G hit different.
Mombasa Road.
Like nikijipataga, so nikiwa hii area ile headquarters iko, niko LTE.
Yeah.
Nikiingia kina Hurlingham, same Airtel ni 5G.
Yes.
So mpaka nafikiriaga utapata mdosi wa Airtel anaishigi anaishia nikawasha 5G hapa
Unaweza
Bro, na ofisi yao iko tu hapa.
huku ni LTE. Yeah, headquarters iko hapa. Si nakwambia like haimake sense vile ukiwa Mombasa Road uko LTE na ukienda hizo, hata ukienda West ni 5G, lakini West yenyewe si vile nakwambia unafikaga tu kwa gate unaambia ni aje tuonane after kitu kama 15 minutes, sawa, unaingia huko ndani haiko.
Kuna
Haiko, imepotea.
utanipata hapa nje.
Like it's unacceptable within Nairobi, it's unacceptable within Mombasa, unacceptable within Kisumu.
Do you know there's a reaction we did with you? Like kuna kwanga umekatwa kwa hizo ni TikTok page.
Yeah.
We were complaining about the same thing. 2022. Huh? 2020? 2023 huko.
Yeah.
Hawasikii maneno,
This is 3 years later. Shit, 3 years later. And you're still in the game.
Si ni kama nini
hawasikii maneno. Sasa sijui.
Na kuna watu wanapoangu wa leave.
we, lakini sasa was vile umesema hawa wasikizagi maneno, was the worst in the game. These motherfuckers were number one jo. Nowadays kuna time hata washanipigia tunataka kukupatia, sikia hicho, tunataka kukupatia na 2,000, nikasema hapana, na 1,000, nikasema hapana, na sasa hiyo nalipa 12K. Which people am I talking about?
Zuku.
Zuku.
Zuku, wananchi. Wananchi hizi raya zinachoma, yani internet ya wananchi ni mbaya design. They were number one.
Yeah.
Like kumbuka zile siku jo, unakumbuka like
Yeah. Za fiber,
Yeah.
ilikuwa one of their first customers
eh.
Yeah, wananchi.
wakipatia na 8 MB.
Ilikuwa 10 MB, 8 MB,
Nilizaka wakiona 8, hiyo 8 vile waliboost.
10K.
Isi ukiwa Ngara.
Yes, vile waliboost hii 8 MB, ilianzaga na 8K, vile waliboost from 8 to 40 MB, nilikuwa hapo niko, "Eh, wananchi."
Yeah.
Alafu nikanotice ukiwa Ngara inawaka, ukiwa Lang'ata inawaka jo. Ukiwa hii area tu uko jo, ni wewe na nyanyako jo. Kuna time wameniambia, "Mwafrika, take 250 MB." You guy, niko na 250 jo, nataka kuload Gmail, I load Gmail, I load. Sasa huwezi complain kwa email uambie like it's not working, lazima uende
Yeah, nasema ina
Unasema ili move from Zuku to Shuku.
ununue. Yeah, unaishuku yani hiyo Zuku stai understand, cause Zuku walikuwa na nini inaitwa nini, like waliingia in the market before everyone,
unaishuku. Yes.
Yeah.
kupatia wase first home internet. Alafu hizi raya hazikuwa zina think futuristic. So hizi cables hautumia get up kwa studio zinakuaga ni hizi nono, hizi macoaxial. So apparently hizi macoaxial zinakuaga zinaweza handle two speed moja,
Coaxial, eh.
Moja.
like kama ni download zinaweza handle a very high download. Upload jo ni we na nyanyako jo.
And slim.
Upload nakwambia we don't have any muscles to lift anything.
Yeah.
So Safaricom nakumbuka the first time nilionaga walikuja na tu fiber, nashindwa ni kwa nini.
Yeah.
Kumbe hiyo fiber optic cable hiyo ina handle the same up na down.
Na down.
The minute umeleta hiki kitu kinono ni hivo. So that's why nini people don't fuck with them, nacheki. So hii ya Zuku nashindwa like why kuna businesses, I don't know.
Alafu zilikuwa nono sana mpaka zenyewe zinadunda from the poles.
From the poles.
Yeah, zinadundaga. I think majuzi kuna time zako niambia kuna zingine ziko zimeanguka tu.
Yeah, ziko tu hapo hivyo.
Raya nduthi hata inaweza balance.
Ama ndo
Raya nduthi inapita ina balance ikipita jo.
watafikiri wamekewa rumbles.
So unataka kuniambia nini time ya floods inaweza tumika?
Yeah, inaweza tumika hapo kukusave life.
Yeah. So watu wanaona
Life.
hanging on, eh?
Cheki.
Niliokolewa na wananchi. Wananchi wa gani? Oh, ile kampuni ya internet. Zuku alichoma.
Ay, ay.
Zuku.
By the way, ziache hapo, zinaweza come into use, but.
Alafu kitu moja I think akina the Zukus and the Safaricoms and the Airtels, another time that they used to spread their bullshit was when it was only mainstream media. Unajua saizi sasa juu ya sisi we can tell the people the truth.
Yes.
Yeah.
We can be like, yes, Safaricom itakubamba, but it's going to be expensive and they're going to be full of shit.
Mm.
They'll change, wana changing rules mkiwa katikati kwa, hey! Referee amevua gloves. Amevua gloves, unacheki? Airtel on the other side hawajali. Hao tu ni
Hawajali.
Hawajali, very true.
as long as salaries zinapatikana ni hivyo.
Eh. Mm.
Aona ulikuwa unataka minutes.
Zuku wananchi online.
Aona, ulikuwa unataka minutes, eh.
Ba.
Mm.
Ulikuwa unataka data, eh.
Eh.
Are they usable? We don't.
Yeah.
Alafu kulikuwa kuna time, kulikuwa kuna si kulikuwa kuna up to now.
Eh.
Yes.
Maybe you guys will sinyo mmecall na mna receive calls kwa hiyo line yenu ya Airtel.
Yeah.
The first time somebody calls you and pick up, are you able to talk?
Me mostly I think naweza.
Mm-mm.
Yeah.
You pick up, unaongea, one of you amsikizani
Mm.
Oh, alafu ndo ina connect.
until akate acall tena.
Oh shit.
Mm.
Yeah, I don't know if you've not, yeah, ziko.
Nishaonaga search.
Eh.
That's like standard.
Oh, okay.
Mm.
The moment umecheki tu call hivi ni ya Airtel,
Oh, so ingi.
Mm.
ukireceive, you won't be able to communicate.
Yeah.
Mmoja wenu atakuwa anaongea, mwingine asikii.
Mm.
So uko hapo unamsikia tu
Si unapata
By
vizuri, but
maybe cheki ni literally zile siku za kitambo zile kulikuwa na
the
kuna
mtu like operator.
Eh.
so ukidisconnect alafu acall tena ama umcall tena, sasa
Mm.
Mnasikia?
Ninakuwa nasikia.
mnasikizana.
Oh.
Yeah. We used to have hiyo kitu ilikuwa inatusumbua mimi na nani sana.
Airtel inachoma.
Oh, utumii sim tu without warning.
Rapture.
Mm.
Airtel inachoma tu. Sikia.
Mm.
Situmie sim tu without one. Nasikia si hapo.
Oops.
Teremka chini kidogo.
It's the oops network.
Oh shit.
Ay, ay, ay.
Oh damn.
Imekosea Airtel heshima.
Ah.
But
Hey, to the workers, yeah, you
Please
but
know.
improve.
mimi of course not the average.
Yeah.
The average Airtel worker, it's not up to you.
Mm.
To me it's the management.
Yeah.
Yes.
I just need to know why the management decided I had to try the home internet thing.
Mm.
You're already making losses. What's the worst that can happen?
I love the fact that kuna nini, kuna Airtel workers wenye wameweka Airtel kasi mtu.
Mm. Mm.
Unajua that's against company policy.
At the fact no?
Uko unaweka Airtel na Airtel iko sim tu.
Ah, yeah. Ah.
Yeah.
Uko huko ndani kwa headquarters.
Unatumia line ya Safaricom.
I'm sure ni wengi sana.
Yeah. Yeah, siwezi kuwa surprised.
Uja, si unacheki?
Raia imekuandikia cheki. Email iko at airtel nini dot co, dot co dot alafu imekuwekea 0722. Kwambia wewe.
Eh?
Alafu najitetea, ile kitu inaitwa nini?
Una report but
Ile ilikuwa inaitwa ile kuswitch lines.
Ah.
Ile unaweza kuwa na line ya 0722 na bado uko ilikuwa
Una kwe ingine.
Okumaji hiyo.
porting.
Yeah, hiyo
Hiyo I don't remember what it was called.
Ilishaga hiyo kitu.
I don't know.
Hey, man.
I think bado iko. Yeah.
Bro, I think Airtel wamelalisha so much, eh. Hata najaribu kumbuka adi yao gani nishaiona mwisho. Nini yao nishaiona kwa kashop. Kuna shop zingine pale ukiwa Thika Road, eh? Ukitoka Thika ukikam pale hiyo area inaitwaje? Ndio utapita uone tu shop zimepakwa rangi ya red za Airtel. That's it. Sijaona anything else yao tena. Yeah.
Hey, damn.
Yenyewe.
So yeah. Hiyo ni nini, but acha tu hope watasikia, because I think it's very sad.
Mm.
Me, if you are to ask me,
Tumewapatia free consultation hapa.
yeah, it's very
Take
This
sad that
advantage.
is just good criticism.
this game,
Do you want them to be in?
Mm.
Yes.
me, I don't want them to be competitive.
Yes.
Like, unajua hiyo, because it's good for us.
Yeah. Yeah.
History yote ati, oh, are you loyal to Safaricom? Mi sikuwagi loyal to anyone. Fuck you, man.
Mm. Mm.
I'm loyal to myself. And so far Safaricom imekuwa hii inatestigi patience yako.
Mm.
Au amka tu usishtuke. Saizi tunatiki sisi watu wa 500 na nini wametuachia 7 TB. Usishtuke. Kuna siku moja tutakuwa wamekaa tu 7 TB. How much do we need to be able to abduct someone?
Mm. Alafu
2 TB. Okay, give them 1.5.
mwaf.
We'll surely
Mwaf. Huh?
ume go underground.
Mm.
Speed zako zimekuwa low sana, umecall Safaricom na kuja kwa the government was looking for your ass.
Wow.
Yeah.
Kuna kitu happen, eh? Hata nimehave hiyo conversation na boy mwingine juzi. Alikuwa anabuy kitu, kumbe ni watu wana get kama ni products wanachukua kwa, let's say, ma website ama ma account, social media account za watu, then wanatengeneza social media account yao, maybe TikTok, alafu wanaanza kuzisell ni kaa zao.
Yes.
Unaona mpaka watu nikawa wanazinunua vitu zinaenda. Akatuma do, aliambiwa, "Ah, we hapa kwetu unalipa ndo iguarantee unaichukua, alafu inakuwa delivered, na ukishatuma pesa nitumie message na ya kutuma," unaona? So si jamaa shatuma do, akatuma ule jamaa message, ule jamaa akamwambia, "Nipe one minute."
Yes.
Schap, si jamaa kumbe hiyo one minute ni ya kwenda kutoa hiyo do, ai withdraw ama itume kwa namba ingine.
Withdraw.
Jamaa baadaye anamcall mteja ashiki, so si ndo ana realize amekoniwa.
Yes.
Una call nani? Safaricom. Safaricom, ngoja unamwambia nataka kureverse hiyo do, unakwambia ngoja minute. Wakiangalia, no, the person has withdrawn that money. Now you can go and report to the police station.
To the police station.
Bro, saa zingine ni 1G, 2G, utaenda uspend day yote kwa karao ukiripoti hiyo. Kwani siwaweke tu system whereby that number, alafu hiyo namba ikisharipotiwa a number of times pia, sio namba tu inakatwa na wana details za mtu, si wana blacklist huo jamaa, EID huu jamaa hata ipata namba ingine tena yetu.
Yes. Yes. Yes.
But because they're in the business of making profits, hiyo kwao haijalishi.
Yes.
Haijalishi.
Yeah.
So jamaa tenda chukua another number, alimeno mtu mwingine, another number, alimeno mtu mwingine.
Hivo hata saa zingine si lazima nini.
Yeah.
What happens when you're conned, unakuwaga angry for some time, then unasahau. You won't keep checking that number.
Yeah, yes.
Ile fala itarudi. Hii kitu inafaa kuwa simple. Wacha hata hiyo story vile umesema tu. So inafaa kuwa hii namba tunaijua for suspicious activity, si ndio? So since amelima huu mtu pesa kama hii, nao ni kungoja ile siku ataweka a similar amount, vuv, inakuwa kept on hold.
Inaenda ina, yeah.
Alafu sasa kila kitu ile umesema, namba yake ya simu, what, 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 now they can't register another number, so they have to go to nacheki.
Safaricom.
Yeah, that's the only way kuhandle hii shit. Lakini haukuambia go and report to mile time nilinyoroshwa.
Wacha.
Sikuna time nimenyoroshwa, ilikuwa last year ama last year but one, nilinyoroshwa juu ya Brito.
Walikufinya. Poor guy.
Nilikuwa try kunini Brito, kwenda Brito, zile kula kitu kama ilikuwa ni £160 ama ilikuwa £100, I don't remember, ilikuwa do mingi.
Walikukula ngapi, brother?
Yeah. So kitu ilikuwa ni website ya visas. So ama fala ametengeneza the exact same website, alafu wakaadd kitu different. So ile like maybe ni .com, ingine yao ni maybe ni .co.ke, but wameioptimize, so ukisearch hiyo ndio inakuja juu.
CKE.
So siminisha nini, the only thing nilishindwa ni ira anabonga nayo inafaa kuwa inawaka kwa place ya embassy, lakini iko na accent ingine juu nikara imetoka straight from Bungoma jo, hata ijakaa. Lakini unajua zile ziko like, ah, maybe mi ndo ni mi ndo nadharau watu accent. Saizi mi tukwambia dharau watu, ukiongea kuna mtu uko like, unanisaidia kupata visa, uko nitakusaidia iko.
Mi nikisikia there's a way
Uko like, no, you can't saidia iko me, yeah.
yeah, kuna vile ubonga habari yako naongea sijui na nani.
Yeah.
Unajua tu hapa.
Unajua ni wa conman. So hiyo time waliniambia niende nireport to the police, unafikiri nilienda?
Alafu kuna kitu ingine Kitu ingine unajua wametoa ni, what's the last time you tried kupiga kutafuta a representative to talk to kwa 100?
Nilienda tu
Try.
Safaricom.
Yes.
Oh, hiyo sija try for some time.
Try. Hakuna. Hakuna. Kuna time nilikuwa na buy sana sana, nilikuwa napata hizi shida nilikuwa kwa jahazi, eh? So like uokoe jahazi for data, you know they have that option. Sasa wamekupatia message ati they've added you, na hiyo ni unachukua na kama ni 20 ni 22 bob because they take a profit on top. So kuconnect net somehow iko na shida.
Yeah.
So by the time sasa unapata nini inarudi, like good network, eh?
Yeah.
It's like 45 minutes are gone. You have 15 minutes. So kuna time hata hiyo yote ilienda na wamenikata kwa jahazi. Mi najaribu kutafuta hizi raya jo kwa 100 juu nimejaa ngori jo.
You guy, I'm 100 like
Weka mawe.
niko 100 degrees.
Yeah.
As in enyewe hiyo time. So hiyo nilikuwa natafuta pale, sijui pale kwa they start for Kiswahili, sijui press.
Mm.
Hiyo time hata sisikii Kiswahili.
Yeah.
English.
Yeah.
Anajuaga hizo wanaweza kufrustrate mpaka uache.
Yes. Ati tu wanakupatia sijui menu ngapi.
Mm. Mm.
Mi nangoja pale tu to speak to one of us. Siku hizi hakuangi.
Mm.
Hazikuangi.
Eh, but hiyo nasema.
So nilikuwa naenda sasa nilikuwa natafuta ujanja wa kwenda kwa M-Pesa. Kuna ngori ya M-Pesa.
Mm.
So kuna time nilikuwa nangoja wa run through your menu yote. So for the second time you have not pressed any key for M-Pesa. Ah, fuck.
Then they call you back.
So now hapo ndio unapata on your second trial, that's when you get nini to speak to one of for a company sijui na record profit za pesa ngapi. At least ongea na sisi.
Mm.
Kama ni shida ya call centers, you have the money, you have the resources.
Ah, hiyo ni interesting 'cause nini ya internet unakuwaga na call center. So call center waga interesting 'cause waga ni 400, but hii 400 somehow because of technology these dudes work from home. Sasa unapiga raha, unasikia hata sufuria iko kwa background.
Nisikia meflash lu.
But inakuwaga very helpful.
Yeah.
Hiyo siwezi kudanganya, ikikame to internet
Yeah.
Oh.
inakuwaga very helpful.
As
You
Hata msee
mimi
mm.
wakiwork from home,
mpaka
Yeah.
somehow they're able to, I don't know how they do it,
Yeah.
Yes.
Yeah.
but us who work from home and it's super helpful.
Oh, you see?
But sasa wacha nikuambia ingine worse.
Mm. Mm.
Kwa unafikiria Safaricom ni mbaya. One of the things that as a content creator mtu understand ni YouTube help inakuwaga super fast, si ndio?
Mm.
Hujadili na Facebook.
Mm.
Facebook ndio upate contact support lazima ulipe.
Mm.
Zuckerberg ni thug, ile dude ni thug. Iko tu pale ina throw gangsters.
Eh.
Nyinyi saa hizi hapa
Ina creep walk.
Mm.
uko verified.
Uh-uh.
Verified?
No.
Mm.
Hamwezi contact support.
Mm.
Fuck you. Saizi raia yetu ianze tu kupost vitu funny funny kwa nini yako, itabidi ulipe ndio contact support.
Ala, yeah.
Yes. Alafu kisha contact support kuna different layers of help.
Kwa metaverse.
Mm.
Ukilipa kitu kama Kenyan money, kitu kama 1500 shillings, unabongaga na raya na hang up any point, hang up. Unabonga na inaenda.
In the metaverse.
Yeah, in the metaverse wewe unacheza je?
In the metaverse. Yeah.
Alafu so kama saizi hii ndio kitu ili happen, ilikuwa last year.
Yes.
Kuna muhindi asha alihack muhindi kwa Pakistan, raia inaitangua ni Kushfi, kama ni Kushfi.
Yeah.
Ili hakigile page ya Iko Nini ya
Facebook.
Yeah, Facebook, yeah.
FB.
Facebook na iko ina post vitu zingine za share.
Yeah.
Iko inajua kutafuta memes.
Yeah.
So ila ya vile ili ninigi sasa hiyo time unajua page hakuna monetization, but ila yani ilikuwa imesee the future, so ikamess na monetization hiyo page.
Mm. Oh.
So sasa vile ikabidi nilipe support, si ndio? Ndio nipate the page itself.
Mm.
So see last year kam Pakistan jo, I think inaitwa Muhammad ilikuwa Mushfik, some shit like that.
Mm. Mm.
So this dude hacks the page. So now it's time to recover. So ile time una recover, contact support, yuko like hawezi contact support if you're not verified. But I'm verified, I can see niko na ile tick.
Yeah.
Lakini zi verification itoa pesa, man. Like Zuckerberg has shit to deal with.
Kakidus. Mm.
So hiyo time nikalipa hiyo ilikuwa like $12, and with that I was able to get support. Alafu utasumbuka kabla, 'cause unajua wameandika tu wahindi fulani wale understand hata kizungu vizuri, so kabla upenetrate through the
Mm. Mm.
What's your problem?
English. Eventually nikapata some like Indian lady, and we did with that, we recovered the page.
Mm.
But after to recover page, ule mwindi wa Pakistan alikuwa amechange settings za
Monetize.
Monetization.
monetization.
Monetization, eh.
Sasa unajua monetization ika happen. So after kuhappen kuna a lot of archives za Iko Nini. So now it's nika get boy fulani kaambia, "We anza kutupatupa hizi vitu tuone ka do inaweza kuja."
Mm.
So do inakuja kidogo, but saizi imefika like I think 6-7 months, so ime pile up for some time. So it's good money.
Mm. Mm-hmm.
It's money that can buy a camera, you see.
Mm-hmm.
Sasa now it's time to kwenda, inakuandikia pale, inakuwaga ni message fulani ya you cannot get paid, you need to verify the documents.
Mm-hmm.
Ukifinya hiyo verification haikubali uverify. So what do you do? You contact them. So si nilikuwa na contact na ile nini, si nikatry tena bila do, nikakataa.
Mm. Kakata.
Nikalipa $12. Ilikuwa 4 months ago.
Mm.
Nikalipa $12, hatukusolve. The second month $12, hatukusolve.
Hii fourth month ndio nikaamua sawa, wacha now let me move to the next year.
Mm.
So this time nilibaki 5K.
Yeah.
Rafiki, bado tushasolve hiyo story?
Bado.
Bado.
Hey.
Like ni extortion hiyo ya Facebook. Na sa hiyo YouTube inakuwaga so simple, like if you need help inakuwaga ni pap pap, like umsa pap pap.
Mm. Mm.
Hii ya Zuckerberg, hiyo time ndo nimekam kunotice mpaka mushindaga nikishindwa, nikisahau kuuliza, hey, kawe ni mtu wa Iko Nini unaona Facebook, tuambie maybe there is a way to do it.
Mm. Mm.
Mi saizi nime give up, nimefika level cause kama hii wiki nikapata message kutoka kwa mhindi fulani akiniambia andika kila kitu juu hiyo page, alafu turushie.
Una mm.
Nikasema this time sikuna progress. Then nikapata another message kutoka kwa mwingine, just click on this link, and the same link nilikuwa nimeclick on originally.
Ah, unajua walifanya hivyo juu umeweka 5K.
Alafu sasa leo a different message from another person, tuandikie shida iko wapi.
Yeah. Eh.
So mpaka unashindwa like
Who are you? Yeah.
Mm.
you don't communicate with each other, ama you've been told get the money from them, just get the money.
Okay, so
Kwa hivyo mwafu nasema Zuckerberg is a scumbag.
Yes, scumbag.
Mm.
Na hiyo scam ni ile ya scamming.
Eh.
Yes, yeah, like imekuwa hell, imekuwa hell kabisa.
Mm. Mm.
That's number one. Or ule mse ame interfere na monetization, anatry ku get hiyo nini, so anatry ku get document zako ndio aziforward ikuje kwake.
Mm. Mm. Mm.
Remember hawa watu sijui vile wao hujua mtu. Mi kuna siku niko na shida na Safaricom, nikatry hiyo nini Ian alikuwa naongea hapa ya kucall hiyo 100
Mm.
Yes.
ikakataa, nikacall 72 million hiyo pia ikakataa.
Mm. Mm.
So nikadecide kwenda Twitter kuwazushia like kaenda inbox nikaandika message, alafu nikaenda saa kwa nini yao kwa wall nikawambia check inbox.
Mm.
Tu scammers tukishaona hivyo tunajua kuisha ni wewe.
Kuisha. Eh.
Scammers washaingia hapo hivyo, washakupigia simu.
How can we scam you?
Nimeona uko na shida na nini, has it been solved?
Eh.
Kaambia bado sija solve. Eti tupatie details zako za nini, ID number na phone sijui na nini. Sema, tumekuwa tukicommunicate hapa saa hizi nikiwaambia niko na shida, meaning you already have my number, you already have my ID details, why should I post them again?
Mm. Mhm.
Sijui nini nini. Nikajua huyu ni scammer. Nikacall Safaricom tena sasa, nikauliza kuna hii sijui Zuri, anaitwa Zuri.
Mm.
Nikaenda sasa kwa Zuri, nikamwambia nimekuwa nikicommunicate na msee wa Safaricom na hii ndio namba yake, mnamrecognize? Zuri akanishow hiyo ni scammer.
Mm. Eh.
So kuna wase waga tu on the lookout when you have problems, you're trying to solve your problem but through them so that they
No.
Through them.
can get your details.
Yeah, I think hata hiyo maybe ya mwafu hizo mingi mingi.
Wakucircumvent.
I hope uko sure na hizo address wanatumia.
Hiyo za sijui click this link.
Zi natumia hii nabonga nao wenyewe, sinakwambia you have to pay.
Mm. Wenye
Lazima upay ndio upate support.
Isikuwe
I think yako vile ili happen.
Yeah, like lazima upay ndio upate support.
pia una pay yao scammers.
Yani si awase unapaigi vizuri kabisa yani inakukuja.
Mm, mm,
So unajua you are paying through nini, Facebook app itself.
mm. Up,
So hata ukibonga juu yao unabonga nao wenyewe.
Mm,
The only thing is they are not in a hurry to help you,
To help you and then
mm,
and the more you get frustrated because hiyo do ya nini will expire.
mm,
Kuzinechiki kuna dem niliona akisema wamemwambia since hujachukua do yako for this time hatutakulipa.
mm. Ala?
So the money itself actually expires.
Expires.
Do ya YouTube I don't think will expire.
Yeah. Yeah,
Nakwambia, so wanadu vitu zingine. That's why nasema kama kuna mtu anawak Facebook na ni mtu Iko Nini, na maybe uko majuu atuambia. Kama sivyo, kama yeye ni lawyer wa huko US, the same way black market walisuiwa, pia si tunaweza sue for emotional damage.
Mm, mm.
I'm in an African village and I can't sleep. I wake up and I'm sweating.
Yeah.
$1 a day, this can survive me for, unacheki.
Yeah.
So hiyo imekuwa ni hell. Hiyo ya Facebook imenifundisha a lot of stuff so take for granted.
Yeah, true. Mm,
So assume ati hizi vitu ziko efficient, ziko yeah, inakuwaga
mm.
Wana getting
Lock tight, eh.
just try to
all get
Very true.
get support uone.
manini most of support zao, most hata Amazon support wagani wako India.
Mm, mm,
So wana use a lot of those
Yeah.
mm.
Alafu they give you the same generic answer.
and
So kama hiyo ya nini Facebook, the most annoying wanakuambia gani?
Answers,
The payment has not reached $100. When it reaches $100 we are going to pay you. Unaambia jo, Sijauliza juu ya hiyo, nataka kuverify document.
Document.
So majuzi jo nilicheki jo, Muhammad Mushfik has updated the documents. Niko like, oh shit. Like zile za, but sasa bado inamwandikia, bado inaniandikia ile nini, the message inakuwa gani? Acha nione hiyo message. Kuna message fulani waga imeandika ile you cannot get paid as due to what, acha nicheki inakuwaga, acha nione inakuwaga, you can't get paid. To receive earnings, notify your payout account admins to verify their documents. So I'm the payout account admin. Nikitry ku verify documents, they never get verified. Alafu hiyo place inakuwaga blood, like unacheki ile iko.
You bold. Yeah.
So you can't click on anything. So monetization status. So imekuwa funny sana. Inafikaga level sasa unaanza tu kucheka jo. Because kwa kamuhindi ningekuwa naweza kupata na Mushfik ningempigia tu. Niko, Mushfik jo. Si sawa basi ile, but instead of iende na Facebook, si uchukue nusu, mimi nichukue nusu, wewe uende.
Uniachie nusu.
Alafu sasa ujitoe uende tu Pakistan ama Abbottabad. I hope that Americans mistake you for Osama bin Laden. Because you're a terrorist, unajua hivyo? Yeah, you're a ni terrorist jo.
Anakupitisha through a lot, eh?
Alafu unajua iliniblock hiki jo, because niliandikiaga jo ile siku za kwanza, aliniblock hizo siku
Tisa.
Si, mafu si partner mzuri.
za kwanza. I think na nilikuwa patia nini umtafute jo. Ila inaitwa Muhammad Mushfik. I try kuiangalia kama mtaiona. I think the way
Jamani, unaweza msearch
Unaweza msearch alafu
kuiandika.
akuhack, eh.
achukue account yangu.
Oh, yeah. Alafu yoka mkali.
Sasa
Hiyo raya.
Itabidi wacha nitengeneze like a phishing account ile nitatumia, not my official one.
Maharaj ki jeho.
Hii raya huwaga kali. Yaani ningetaka kujua like zile siku za kitambo alikuwa na seti vile alikuwa ametake over account. Alikuwa na seti memes zingine unafikiri ni raya iko Dandora jo.
Yeah.
Ya zile memes za ushai kuwa chini ya nini? Sasa cheki, wacha nikuonyeshe hizo memes zake.
Kumbe iko downtown Mumbai.
Cheki. Ati jana nilikuwa na 500 nikatumia so nikabaki na chwa. Ai, hebu nianze tena.
Nianze tena.
Hii ni raya
Mwafa nafikiri jamaa Karachi.
iko Pakistan jo. Cheki zingine jo. Nikisema I'm here for you, simaanishi financially.
Sibani.
Mimi labda nikuchekeshe, sina hata mia mwenzio. Hii ni raya iko Pakistan jo.
Ay, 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 ay.
Before ni post, nataka mjue kuna kamera hufanya mtu akae mzee. Life as a Kenyan youth right now.
You
Ira iko Pakistan. Wacha niongeze hey ingine, siri ni numbers.
ni numbers.
But alikuwaga active.
Alafu ukishika tunaanza upi.
Hiyo raya.
Pia-
Kama hauna pesa, mambo ya kupea watu advice waacha. Hii ni raia iko Pakistan jo.
Wacha.
Kama hujasahau jina ya ex wako,
Ongea na Sabato.
Hiyo ni
Ongea na Sabato.
je, check hiyo. Kama hujasahau jina ya ex wako inamaanisha huja move on. Mi nao nilisahau Masi kitambo. Nikauliza kwa mara ya mwisho, Wangechi ni nani kwako?
Hey.
Ira yacho. Mpaka uchikiaje iwake ingine hapo.
Iwake ingine ama
Alikuwa na post vitu za kipumbavu mpaka unaiona unacheka. Page imehakiwa. Basi unacheka tu.
Mm.
Alafu unacheki ni posted by Muhammad Mushfiq
Mushfiq.
Mushfiq.
Pakistan jo. Raiko Pakistan jo.
Jamaa iko downtown Karachi.
Ah.
Eh?
Mm.
Anapeleka mwafa nafikiri yuko Dandora.
Yes, sikia ni moja. Unaweza pata zile vioo huwa kwa hoteli kuanza kuangalia kama umeshiba. Kuna moja hili nikatiaga, hii nilishtuka jo.
Anachapa dad jokes serious. Eh.
Hii ya Pornhub alafu picha ya Ruto jo.
Eh.
Jo.
Eh.
Hii raia ni za tuingiza kwa nini? Kama tuko wawili wewe nichague, wachana na huyo mwingine.
Eh.
So hii ilikuwa hii raya. Iko Pakistan jo. Inaitwa Mushfiq jo.
Mushfik, eh.
Muhammad Mushfiq. Hii raya
Muhammad Mushfik bana, acha kupeleka mwafu mbio bana. Eh.
imenipeleka mbio ingine jo mpaka niko like nimebonga na support ya Facebook. Mpaka saa hizo cheki tuna appeal kwa raya. Unaweza pata kwa raya iko nini, kuna raya maybe work kwa hiyo room.
Eh, maybe anaweza kuwa majuu, eh.
Iko tu, yeah.
Mm.
So kama we ni msee wa iko nini na una hakiki Facebook.
Mm.
Jo.
Ama kama kuna mtu Mkenya pia na ni fan wa Iko Nini.
Ashaidi na shida kai.
Eh, ama yuko pia hiyo area ya headquarters ya Facebook iko.
Unaweza tusaidia jo.
Unaweza knock huko doors jo utusaidie bana.
Mm.
Eh.
Hiyo do inaweza saidia tu contribute to chukue kamera jo, 'cause kuna show tumefanya na kina Robo hapa jo, kumefonisha acha kurekodi.
Eh, true, true, true.
Eh.
Robo amejiachilia na the advice for the nation.
Oh.
Tuko, sisi kama Wakenya.
Eh.
Kamera iko, this is bullshit.
Kumbe mwafa
Phone ilikuwa like, no. Yeah, it's to be used for TikTok, not this deep shit.
Yeah.
Eh?
Phone iliingia Airtel mode.
Oh, shit, jo. Yeah. So yeah, tukimalizia, imekuwa a long weekend. What are the plans for this weekend? By the time watu wanaona hii, what have you engaged in apart from kutafuta watoto wapya jo? What else are you people engaging in?
Ah, mi.
I think kulikuwa na game za weekend, I don't know.
Oh, fuck you, man.
Mi ngoja,
Wacha tuangalie raya, si atu kuongea game. Hii raya wacha tukimalizia jo, robo jo.
mimi
Ziwani jo. This is disrespecting Pittsburgh Marchia. Hii ni kudisrespect ziwa jo.
No, lazima tu represent. Kwanza mwafa mvunja sheria. Na hii kitu tulikuwa na hauja hii socks leo na nini vinaendaje?
Okumachisha socks. Hazija match jo. Hazija match.
Ni Mushfik.
Hazijamach. Hii ni mushfik.
Ukijua hata ni kitu fani.
Scam.
Kitu fani ni mtu wa kwanza kuniambia hivi ilikuwa mtoi. Mjuni amecheka mbaya.
Yeah. Yeah.
Cheki jo socks hazimatch.
Hazimatch.
Akanitolea hizo za, but nilikuwa tu na haraka mingi.
Hizi ndio issue za Sabato anafaa focus nazo.
Yeah. Atupatie atu advice, eh?
But iko true, mi naangalia tu pale the future kotu cha Secretary General, Na hiyo
Yeah. Yeah, jo, yenyewe
Youth leader.
kala youth leader.
ilikuwa Sato, ilikuwa Labor Day.
Friday.
Nasema
Yeah, ilikuwa ni Friday. Yeah.
But
ile
So zangu liamua kwenda kumeet nani, eh?
kuna kitu mi na insist, eh?
Cheki.
Atuoli.
Yeah. But anyway.
Wafanyikazi.
Mi kuna kitu na insist, eh? Na I'm ready for it. Hata leo tulikuwa na Ian tukirecruit another member. Unajua natafuta watu wale wanaweza come kutujoin siku ile tutakuwa na barbecue hapa.
Yeah, ya Arsenal kushinda league.
Ile barbecue Arsenali wanabeba league. Si waki immediately wamebeba league, ni barbecue hapa.
Hiyo barbecue niliambia Robo, hata kama nitachukua loan, if such a barbecue has to happen, tutachukua loan tuifanye.
Yes. Yeah. Hiyo barbecue it
Like Arsenal ishinde league.
Yeah.
yeah.
Hai, hakuwezi.
Hiyo barbecue ina happen. Na mimi na mwafu,
Mi unajua, I hope, I think the reason why I'm an unbeliever, sina imani.
Wewe mimi nakwambia kuwa na imani, ribeye, T-bone steak.
Sina imani.
Chaps.
Tutatengeneza chops, tutatengeneza mshikaki and all that, Hapa nje alafu na salad, tugali hapo kidogo, kachumbari
We are ready, we are ready, man.
Bas.
itakuwa in plenty. Na already tunatafuta watu tuta invite already tushapata dem moja huko pia. Si ndio?
Yeah, tumeokota dem fulani hapo, akaambiwa tu una supporting nini?
Okay.
Akasema mi watch Arsenal, but I
Musikie uchungu wa kifungo.
but I don't watch them.
Okay.
So but
Okay.
Alafu ye
shida ni Robo, unajua ushachoma hiyo nini, eh? Ushachoma na hiyo event yako.
Kwa nini?
Because wambiagi mtu wa Arsenal what's up for steak.